Ni ukweli usiopingika kwamba marafiki ambao unaambatana nao wanaweza wakaathiri saikolojia ya maisha yako. Hebu tuangalie ni namna gani marafiki ambao unaambatana nao wanaweza wakawa hatari sana kisaikolojia katika maisha yako. Wana affect vipi saikolojia yako? Kwanza, marafiki wanaathiri afya yako ya akili. Sikiliza kwa makini. Taasisi ya afya ya Marekani walifanya utafiti kwa kuwachunguza watu 300 na kuangalia athari za marafiki katika maisha yao. Wakagundua kwamba watu ambao wana aina fulani ya marafiki wanapata sana msongo wa mawazo, hali ambayo inakuja kuathiri sana akili yao. Waligundua kwamba wako watu wengi sana ambao wana msongo wa mawazo kwa sababu tu ya aina ya marafiki walionao. Hii inamaanisha lazima uwe makini sana na marafiki zako. Kuna wale marafiki ambao ukiamka asubuhi, maongezi yao ya kwanza tu wanayokushirikisha yanaanza kukuletea msongo wa mawazo. Unakuta una marafiki ambao kila siku wanakulaumu tu, kila siku wanakusingizia mambo ya ajabu, wanakusema vibaya. Hii lazima tu iathiri afya yako ya akili. Marafiki wana mchango mkubwa sana kukufanya uwe na msongo wa mawazo au uwe na furaha katika maisha yako. Hakikisha una marafiki wanaoongeza furaha kwenye maisha yako na sio wanaoondoa tabasamu usoni mwako. Athari ya pili, marafiki wanaathiri aina ya malengo ulionayo. Kila malengo yana mahali pa mrejeo. Huwezi kuwa na malengo makubwa kimaisha ukiwa na marafiki wenye malengo madogo. Unachokitamani kwenye maisha yako mara nyingi kinategemea aina ya watu wanaokuzunguka. Athari ya tatu, marafiki wanaweza kuathiri tabia ya matumizi ya fedha. Kuna umaskini unaosababishwa na mfumo wa maisha. Ni pale ambapo matumizi yako yanakwenda ndivyo isivyo. Matumizi yako ya pesa yanaathiriwa sana na namna ambavyo marafiki zako wanatumia pesa zao pia. Ukiwa na marafiki wenye misemo kama vile tumia pesa ujue kuitafuta, basi utajikuta unatumia pia kila ukipata fedha utaishia kuzitumia hovyo. Ukiona una marafiki wenye matumizi mabaya ya fedha, utakwepa kuingia kwenye janga hilo mpaka umechukua hatua sahihi za kukabiliana nao. Mara nyingi kuna kuwaga na kaushindani fulani baina ya marafiki ambao wakasema, ukiona mwenzako amenunua kitu fulani na wewe unaanza kutamani ununue ili mfanane hadhi zenu. Kwa hivyo kama una marafiki wapenda maendeleo, basi watakuwa wanazalisha msukumo wa kukupigisha hatua mpya kila siku. Nne, marafiki wanaweza wakaathiri tumaini ulilonalo kwenye maisha yako. Marafiki wanaweza kukuhamasisha au kukuondolea kabisa hamasa ulionayo. Unapokuwa na marafiki ambao wamekata tamaa, basi na wewe haraka sana utaanza kukata tamaa. Unapokuwa na marafiki ambao wameshindwa maisha, taratibu na wewe utajikuta katika hali yao. Watu waliofanikiwa wako makini sana. Linapokuja suala la marafiki, ni watu wanaochagua sana aina ya watu kuwazunguka kwenye maisha yao. Kuwa makini sana kugundua aina za marafiki. Tazama somo marafiki mizigo, nimelizungumza. Kama utajikuta na marafiki ambao unaambatana nao ni mizigo, chukua hatua.